Watu wamefurahi, tumeona timu nzima na wafanyakazi wenzangu, waigizaji wenzangu, lakini sisi pia shukrani zote tunazirudisha kwa director kwa sababu aliweza kusimamia vizuri, aliweza kutuongoza vizuri mpaka kazi yetu imeweza kutoka, watu wameifurahia, wameipenda, wameona trailer. Naamini kila mmoja anaiwishi kuiona MY SON. Lakini mimi pia nazidi kufurahi kwa sababu DOP, hichi ni kitu ambacho nilikuwa natamani kukiongea sana, kati ya DOP na director, watu wakiwa mtu mmoja. Mimi nakwambia Tanzania tutazidi kutengeneza kazi kali sana. Ni director na DOP wakawa mtu mmoja, wakasikilizana, wakaelewana, tutatoa kitu kizuri sana. Mimi nashukuru sana Mungu kuweza kunipatia watu wawili kwenye kazi ya MY SON, japokuwa tulianza nao toka kwenye Gunji, lakini tukahamia nao pia kwenye MY SON, wakaendeleza chemistry yao, na ndio maana tumeweza kupata kitu kizuri kama MY SON. Kwa mimi naamini maproducer wengi na madirector kwenye kazi zao kama kuweza kuwa watu wamoja kama timu kama Siafu, kutengeneza kitu kizuri. Tuko hapa kwa ajili ya kuinadi MY SON. Usisahau. Mwanzoni iliniuma kusikia mkurugenzi anasema hajui kazi yetu cha kwanza tutaizindua wapi. Mimi nakukumbusha kiongozi kwamba kazi yetu tutaizindua tarehe 3 mwezi wa 4 Mlimani City, the grand premiere ya MY SON. Kwa sababu katika maelezo yake mwenyewe hapa nilikuwa nikimsikia alikuwa akisisitiza kwamba kazi zinahitaji kupigiwa kelele. Yaani before watu hawajaiona lazima wasikie, na sisi ndoto yetu ilikuwa ni kwamba before mtu hajaiona MY SON basi aanze kuisikia, ajiulize MY SON ni nini? Kwa nini MY SON? Ni mpaka achukie. Alafu ile anapochukia ndo atatafuta Azam Max ilipo, atadownload, ataiangalia. Ndio maana tukutaka kwanza na force au haraka, tukasema tupate watu wachache ambao tutajikusanya, tualike ambao watapata nafasi. Natamani tungeangalia na kila mmoja, lakini nafikiri nafasi isingetosha kwa sababu kwa trailer iliyotoka kila mmoja alitamani ingekuwa siku ya historia ya tarehe 3 mwezi wa 4. Lakini tukasema tunahitaji Mungu atupe watu wachache tu ambao tutakuja pale tutaangalia nao. Hao watu wachache wao ndio watakuwa ambassador wetu wa kwenda kuangalia kile walichokiona. Kama wao watakuja kukiangalia wakiona kibovu basi waseme, ili mtu asihangaike kudownload Azam Max akajaza foleni. Lakini sisi tunaamini yeyote ambaye atakuja kuiangalia MY SON usiku wa kesho tarehe 3 mwezi wa 4 Mlimani City, yeye atakuja kuambia ni kwa nini uingia Azam Max uidownload na uiangalie MY SON. Kwa sababu movie ya MY SON tumeitengeneza katika viwango vya juu, kuanzia uzalishaji wake tulizingatia pre-production, ile miondoko mizima ya kuweza kutengeneza filamu tuweza kuifuata, na ndio maana tukaweza kupata kitu kama MY SON. Na ndio maana kitu kama MY SON watu hawajaiona, lakini kila mmoja kwenye moyo wake unadunda unasema MY SON. Na sisi tunakwambia Azam Max au Azam Media imeweza kukurahisishia kwamba kazi yetu ya MY SON na kazi zingine zote kama Couple Goals, Tanzanite na zingine unazipata kwa urahisi kupitia Azam Max popote ulipo. Yaani uwe na simu, uwe na tablet, uwe na laptop, uwe sijui na smart TV, ndio kama alivyosema hapa mkurugenzi kwamba sasa hivi baadhi ya TV ambazo wameshaingia nazo makubaliano wameshaitia kabisa Azam Max pale. Kwa upati tabu kwanza sijui kuseti, wewe ni cha muhimu ni kulipia, alafu hela yenyewe sasa. Yaani imagine sisi tunakuita kwenye grand premiere ya MY SON Mlimani City, tumeweza kuuza tiketi VIP 100,000 na regular 50,000, lakini wenyewe Azam Max wamesema sisi tunataka watu waje waangalie kwa shilingi 2,000. Yaani wenyewe hawajataka tamaa, hawajataka upate tabu kwamba wewe mimi hela sina. Wewe weka 2,000 yako pale kwenye Azam Pesa au mtandao wote wa simu, weka pale, lipia Azam Max kwa urahisi. Alafu mimi nawahakikishia, yaani mpaka wameamua kuzileta kubwa 4. Alafu mimi nilichofurahi, mimi naamini pia kazi zetu zinahitaji muda katika ufanyaji na utengenezaji. Na nimesikia kauli yao hapa, wamesema kila mwaka watakuwa na kubwa 4. Kila mwaka. Na hawataki foleni, sisi tuna movie 20. Sisi tunataka 4 ndio tugombane nazo, tunataka 4 ndio zitutangaze, tunataka 4 ndio zituheshimishe. Mimi nishafurahi. Kwa mimi naamini maproducer wenzangu ambao tuko nyumbani ambao leo tunaangalia na Azam Max, Azam Media kwa ujumla wameweza kufungua hili dirisha. Mimi nafikiri tujipange, tutengeneze kazi nzuri ambazo zitatutangaza kimataifa, kwa sababu Azam Max haipatikani Tanzania tu, inapatikana nchi zote. Popote ulipo unaangalia Azam Max. Kwa competition yetu kubwa sio sisi kwa sisi humu ndani, ni nchi. Yaani sisi tunashindana na Wakenya, tushindane na Nigeria, kwa sababu wenzetu wanatoa vigongo. Yaani ukiangalia unasema hata ukiingia nao kwenye festival, sisi nashukuru MY SON tulivyopita nao kwenye festival, tumekutana na wenzetu nchi zingine, ukiangalia trailer zao unatamani ujifiche. Unasema Mungu wangu, hii ndio kazi mimi na compete nayo. Yaani, lakini unasema mimi si Tanzania, afu MY SON, afu nyuma sina Watanzania.
Mimi nitatoboa, afu Mungu si yupo, au sio? Lakini siwafichi, tunahitaji kutengeneza kazi bora na nzuri ili tuweze kushindana kimataifa. Hatuwezi kutoboa kimataifa kama tunawaza humu ndani, tunawaza kushindana wenyewe. Yaani unawaza umfunike ISARITO, Rama umkimbize? Hapana. Wakenya wanatukimbiza, wa Nigeria wanatukimbiza. Hao ndio watu sisi wa kusimama nao. Tunasimama nao vipi? Mwanzo tulikuwa tunaona tabu kuingia Netflix, kuingia hapo, unaona mpaka nifike huko itakuwa lini? Lakini Azam Media wamesema, kwa nini mnapata tabu? Tunawapa Azam Max. Na huyo Mnigeria Mkenya atadownload Azam Max na atawaangalia. Sasa kama tuna hilo dirisha, kwa nini tukafanya vitu vya mtoto tukajizalilishe? Kwa nini Azam Media ambao wamejitoa waanze tena kuona aibu? Yaani kazi zetu ziingie pale kwa mbelile mbelile. Mbelile mbelile na sisi tunasema kuombaomba. Hatutaki kuingia Azam Max kwa kuombaomba. Tunataka tuingie kwa kifua mbele. Oya Azam Max, kazi yetu ili hapa tuondoke. Sio tena tuanze kuombaomba. Inakuwa uongo kwa sababu wenyewe wameshatupa njia, wameshatupa platform. Mwanzoni tulikuwa tunafanya festival ya kazi zetu, hatujui tutazipeleka wapi after festival. Lakini leo Azam Max, Azam Media wamesema wewe pambana, fanya festival japokuwa kazi yako liwe lipya. Tukumbushane jamani. Sio ushaonyesha hii kitu ushafanya nini? Liwe lipya. Yaani wewe fanya mbwembwe zako, fanya premiere, fanya nini, ukimaliza ushaipigia kelele, ilete Azam Max. Sisi tutakupelekea duniani. Sasa kwa nini tufeli eneo dogo kama hilo? Na ameshatuahidi kwamba yeye mwakani anatamani hapo nje watu wakija, sote tulikubali tumeelewa. Hasa kupitia Azam Max wanangu, hapo nje tunapaki. Sisi muhimu tutengeneze kazi nzuri, muhimu tuwe na timu nzuri, muhimu tufuate misingi ya utengenezaji wa filamu, tusiruke vitu. Kuna vitu tukiviruka tutaleta kazi mbovu. Tufuate misingi ya filamu kuanzia utengenezaji, pre-production, production, post mpaka kwenye promotion, tuweke mkazo. Tukimaliza tuzanie tumemaliza. Na ndio maana mimi nikasema nitaingia front mwenyewe. Ni kweli Bongo Movie yetu imekufa? Ni kweli watu hawaziamini tena kazi zetu? Ni kweli sisi hatuwezi kumleta mtu pale kwenye sinema akaiangalia kazi yetu? Nikasema hapana, nitaingia mwenyewe front niangalie, wewe nikuletea tiketi. Ni kweli usikuja kuangalia kazi yangu ilivyo kali kama hapo nakwambia inapatikana Azam Max. Nikaingia mwenyewe front door to door Morogoro wapi, na kweli nimekutana na mashabiki wengi wanatamani kuweza kupata vitu kama hivi, wanatamani festival za filamu ziwepo, wanatamani uzinduzi wa filamu uwepo, wanatamani waweze kupata kazi zetu kwa urahisi. Kwa hiyo tukiweza kuwafikia na kutengeneza kitu kizuri, Watanzania wapo nyuma yetu, Watanzania wanapenda kitu kizuri. Imagine kwa kuungaunga mpaka sasa hivi tunavyofanya, wapo na sisi. Je, tukiweka msuli wenyewe Azam Media kama hivi kaendelea kusaidia kuweza kuwekeza, na uzuri Azam Media ukipeleka kazi yako bado kuna joke kuna kaa nayo. Mimi nashukuru Madam Sofia, Madam Fet, tupo nao toka Bunji, tulianza tukiwa wachanga, lakini walikuwa wanakaa na sisi wanatuguide, ni 1 2 3 4 5, tukamaliza Bunji, tukaja MY SON, wakatuita tena, promotion nataka mfanyaje? Tukawapa idea yetu, wakasikiliza, wakatujaza. Na ndio maana leo hii unaona MY SON na kelele nyingi na kila kona na kila mtu atamani kuiangalia MY SON. Kwa tukishirikiana nao vizuri, tukawa kama team, tusiogope, tupeleke mawazo yetu, kwa sababu sisi ndio tunaijua filamu yetu kuliko wao. Kwa sisi tukiwaambia filamu yetu inataka nini, filamu yetu ipite wapi na wapi, ndipo mtu atakuja kwenye Azam Max aangalie, wanatusikiliza. Tusiwe waoga, tuongee, tutoe mawazo yetu, kwa sababu sisi filamu yetu ndio tunaijua. Wewe ndio unajua filamu yako umetengeneza vipi, na wewe ndio unajua filamu yako unataka uiuze vipi. Usiogope kuongea njia ya kuweza kuitangaza filamu yako. Sisi tunasema Azam Max tunashukuru sana kwa nafasi ambayo umeweza kutupatia, na mimi nawaahidi sisi tutazidi kuleta kazi nzuri, tutazidi kushirikiana na nyie, kwa sababu nyie mmeamua kutushika mkono na sisi hatutowaacha wala tufanye ujinga. Asante.